Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Anasema wa adhkuru lakum, na ninataja kwenu nyinyi, anna Sheikha Muhammad Amani al-Jami waffaqahu Allah, kwamba Sheikh Muhammad Amani al-Jami jabal min jibali ulamai sunna, mwana wa chuoni Muafrika huyu kutokea Eritrea, Ethiopia, kigogo huyu. Huyu ndio yule ambaye Bwana Salim Barahiani anasema ni katika waasisi wa Salafia Jadida. Kwa wale watu mnaomtetea Barahiani na kumdhania dhana njema, mzee ana juhudi, sunna ameitoa mbali, mwacheni babu bwana, fanyeni yenu bwana. Babu huyo, babu yenu huyo amewahi kufanya mihadhara akisema kwamba Salafia Jadida katika waasisi wake ni huyu Sheikh Al-Fauzan, ambao hao akina Barahiani wajitia kwamba wana ni shehe wao pia katika markazi zao, wasomesha vitabu vyake, wanamkubali. Sheikh Al-Fauzani anawaelekeza watu kwamba na katika hili haya maneno haya aliyozungumza Muhammad Surur amepigwa radi na Sheikh Muhammad Amani al-Jami, anawaelekeza watu wakasome kitabu chake. Kwa hivyo Sheikh Al-Fauzani hapa anawaelekeza watu kwa Salafi Jadid, kwa shekhe aliyepinda, ndio maana yake. Mizani ziko wapi? Alafu mnataka tukimzungumza Barahiani tumzungumze kwa huruma, tumlambelambe kisogo, tumpapase papase ndevu, kwa kuwa ni shekhe mkubwa wa Tanzania, wakati yeye anawatukana maulama kama Sheikh Muhammad Amani al-Jami na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, anasema hawa ndio waasisi wa Salafia Jadida. Mihadhara ya wazi imetokea, lakini inawezekana kuna wengine walikuwa wakati huo hawajafuatilia mambo ya da'wa salafia, labda walikuwa kwenye usufi huko, tunadhania hivyo, au bado walikuwa mtaani huko wanafunga mayenu huko na kuvaa milegezo. Sasa Allah amewaongoza katika salafia kwa sasa, kwa hiyo hawajui yale mabalaa ya Salim Barahiani. Ndio maana baadhi ya vijana wanafikiri ni mtu wa sunna, wengine wanaswali hapa, kwani Sheikh Salim ana shida gani bwana, yule sunna ngangari. Unajua huyu salafi huyu bado kidogo, new model number E. Kwa hivyo kuna mambo, kwa hiyo unatakiwa umueleweshe na sio umkandie na kumsaga. Hizi darasa ndio kazi yake sasa. Kwa hiyo ndugu zangu wale namba E katika da'wa salafia, fuatilieni vitu hivi, mtapata faida. Lakini nyie ni watu wa kheri sana. Da'wa inahitaji watu, sio kwamba nyinyi hamna umuhimu. Hamna umuhimu wenu. Tunaona kazi mnaoifanya, sawa eh? Kwa hivyo Sheikh Al-Fauzani anasema wa adhkuru lakum, na tunataja kwenu nyinyi, anna sheikha, sijui maneno kama haya Barahiani akisikia anajisikiaje, sijui anajutia yule babu hivi, anajuta yule kuwatukana watu hao. Haya bwana, fuatilieni, lakini pengine ameanza kujuta juta labda. Wa adhkuru lakum, na tunataja kwenu nyinyi, anna sheikha Muhammad Amani al-Jami, kwamba Sheikh Muhammad Amani al-Jami rahimahullahu ta'ala wa tayyaba tharah, wakati huo akiwa hai, wakati Sheikh anajibu majibu, waffaqahu Allah, amwafikishe Allah, qad amla sharitan, ameijaza kaseti kamilan, kamili kabisa, ala hadhihi alkalima, juu ya hili neno hili ambalo amelizungumza hizbi huyu Muhammad Surur, kwamba anna kutub al-aqida nususun wa ahkam, kwamba eti vitabu vya itikadi ni dalili tu na ahkam, yani kama vile havina faida katika zama za leo. Sheikh anasema Al-Fauzani, radda alayhi raddan balighan, ameraddi juu yake raddi iliyopea kwenye viwango, raddi ya kisawasawa, kabondwa kwelikweli. Na kweli ukiisikiliza hii kaseti na namna Sheikh Muhammad Amani al-Jami anavyozungumza kwa ufasaha, utasikia raha kwelikweli. Kaseti maarufu sana, unwani sharit, Sheikh amewekea hapo, iko mpaka leo katika YouTube. Laysa minan nasihati fi shay'in. Mzee wa Kiethiopia ndiko alimtia vitasa huyu bwana Muhammad Surur, pata vitasa vya kisawa sawa, eh? Sheikh anasema, Sheikh Al-Fauzan amejaza kaseti. Sasa Sheikh Al-Fauzan anatuambiaje? Fa alaykum an tabhathu ani sharit, Na ni juu yenu nyinyi kuitafuta kaseti hii, kaseti ya Sheikh Muhammad Amani al-Jami itafuteni. Wewe bariani watuambie kwamba huyu ni salafi mpya. Sasa tukusikilize wewe Mwarabu koko au tumsikilize Sheikh Fauzani? Mwingine unajua ya kujifikirisha. Shashiba vileja pale Tanga hivi asema huyu shekhe ameleta salafia jadida. Taibu jama, hawa ndio mashekhe wapya hawa. Wewe babu wewe, ittaqillah, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bado uko hai. Umewakosea maulama hao wakubwa, maulama wa sunna, umewatusi. Hii balaa itakuganda hii. Allahumma illa ukitubia, tubia kwa Mola wako. Ha? Sheikh Al-Fauzani anasema fa alaykum an tabhathu ani sharit, na ni juu yenu nyinyi kuitafuta kaseti, wa antanshuruhu baina almuslimin, na nyinyi kuieneza hiyo kaseti baina ya Waislamu wasikilize, hatta yahdharu min hadha alkhabath, mpaka waweze kutahadhari kutokana na huu uchafu, wa min hadha shar, na kutokamana na hii shar alwafid iliyokuja iliyoingia ila biladi almuslimin, katika miji ya Waislamu. Sheikh anasema naam. Sheikh Al-Fawzan anasema ndiyo, hadha sharitun, hii kaseti qayyimun jidda, ni nzuri sana. Jazallahu khairan shaykhana الشيخ Muhammad Amani al-Jami, amjaze khairi Allah shekhe wetu Sheikh Muhammad Amani al-Jami, wa nasara bihi al-islam wal muslimin, na au nusuru kupitia yeye Sheikh Muhammad Amani al-Jami Uislamu na Waislamu. Mnaonaje haya maneno? Mnaonaje haya maneno? Hawa ndio maulama wa sunna wanavyoombeana dua na kutakia na kheri na kuwaelekeza watu kustafidi kutoka kwao.